Hawezi kufanya kazi masaa 24. Kwa hiyo unakuwa na temporary moderators group, wale unakuwa una rotate sasa. Yaani wale unaweza kubadilisha kila baada ya siku 3 ili kutengeneza security kwamba unaweka wale watu moderators au unaweza atakupa masaa kwamba ni moderators. Wakimisbehave tu wanapigwa chini. That's another thing. Alafu so my point ni you can make Discord powerful jinsi utakavyoiconfigure wewe mwenyewe. Wewe ndio unatengeneza rules na kuna vitu vya kuavoid. Mfano nilisema kwamba watu lazima waanze kutumia vitu kama two factors authentication kwenye Discord. Kuna hiyo option. Hata hapa TikTok ipo hiyo option. Lazima uwe nayo kwa sababu gani? Ile inakusaidia mtu akiiba labda password yako mfano, au mtu akidukua simu yako hawezi kuingia kwenye akaunti yako bila kutumia two factor authentication. Na ile two factor ndio inatoa code, special code kwa ajili ya kuingia kule. Kwa hiyo unaiset labda itumie fingerprint au itumie passcode, whatever it is, unaona. So those small things vinaongeza ile security layer, lakini at the end of the day tusiwe na misconception kwamba Discord iko very safe kucompare labda na kitu kingine chochote duniani hakijawahi kutokea. Hapana. Discord it will be safe the way utakavyo set up wewe mwenyewe, lakini ukiset up vibaya it will just be vulnerable kama Instagram, lakini it's more structured na ni kitu ambacho if we learn properly kitatusaidia sana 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 sana. Kwa hiyo yani mi sio mwalimu mzuri ila nilisuggest kwamba kama mtu atataka labda ushauri au nini I can help, au kama mtu ana maswali naweza nikajibu. So that is all naweza kusema.
Amkomba. Brother Sama, unaweza ukaendelea kidogo kwa ambayo tulivyozungumza.
Basi mimi nashuka kama hamna swali jamani.
Zimekauka.
Abe, kwani surprise sio moderator?
Una moja unapata, sio lazima iwe mbili, inaweza ikawa ni moja kubwa au 11 au binary ikawa ni 10. Unajua tu hamna kitu hapo, sijui unaelewa, sio?
Mm.
Hakuna kitu. Kwa hiyo mimi ninachosisitiza nani, Nuruvasi, kaa na wenzako, wapigie simu, mstrategize, strategize aje. Mimi nalia tu kitu strategy, kwa sababu haya yote nataka nikwambie, mimi nimefanya analysis ya ndio maana nimekwambia maandamano ya tarehe 29, analysis ndio ifanya tumefanikiwa kwa sababu ya kanisa la Gwajima. Ndio nakwambia ukweli, tuongee twende mbele, wala sio Chadema wala sio nani, kwa sababu ya kanisa la Gwajima. Chadema si wanapigwa kila siku pale mahakamani pale, wamewahi kuandamana pale, si wanapigwa pale mahakamani kila siku. Yamefanikiwa kwa sababu ya kanisa la Gwajima liko kila kona, na kwa hiyo ilivyotokea ndio maana yamewezaje kulipuka sehemu moja yote, ilivyotokea tu nani Kimara, Ubungo, ikaja ikatokea sijui Mbeya, ikatokea sijui Mbagala, ikatokea sijui Kinondoni.
Waumini wa Gwajima kuna yani wale wako strategic sana, na wale ndio wale wafia dini, yani wale ndio wafia dini, wale wakikuta si umepiga kula wataki ujinga. Sijui wale wanapigwa viboko, mtu anasali hapo ananena kwa lugha, anapigwa viboko, nani anaweza? Nani? Kwa hiyo yamefanikiwa sababu strategic nani, hiyo ni analysis ya kwanza. Analysis ya pili, tarehe 9 tumefeli kwa sababu hatukuwa na mpango. Tarehe 9 tumefeli kwa sababu tulikuwa tunaongea habari za kwenda Ikulu na hatuyajui mageti ya Ikulu. Tunajua geti la Ikulu, tunafikiri geti la Ikulu ni pale ukiwa unaenda wanakochoma samaki, ndio tunafikiri geti la Ikulu, na kule nyuma ndio tunafikiri. Wewe unajua kama Ikulu pale kuna bomba linaenda kutokea kule baharini na mtu anaweza kupanda boti akaondokea Zanzibar katikati, ambako hata risasi SMG haiwezi kupiga ikafika kutokea bara. Unaona sijui. Wanajua hatujui. Lakini tungekuwa na mpango wa kuteka boti moja alafu tukazunguka nayo majini, alafu tungekuwa na mpango wa kupita kwenye haya mageti yote, wangesema hao jamaa kweli ni majasusi. Hatukuwa na mpango. Cha pili, kwa hiyo tarehe 9 tumefeli, hatukuwa na mpango. Alafu distance ya kutoka tarehe 9 kufika tarehe 25 tena na yenyewe imekuwa ni uongo muda mfupi, na wametuona si hatuna strategy. Hata wanajeshi wenyewe wameshawaondoaga barabara. Mimi nataka nikwambie, siku tukiupiga mwingi hapa tukaongeleza strategy, ukitaka kujua tumeupiga mwingi na kwamba tunachokifanya tumewini, utaona wanajeshi wameingia mtaani. Wanajeshi wakiingia mtaani ndio tushikilie hapo hapo, mjue tunachokiongea huku ndio sahihi tu, kinaenda kutupa si mafanikio. Siku tukiona wanajeshi wameingia mtaani, ukiona tunaongea na wanajeshi hawaingii mtaani, nataka nikwambie, jua tunachoongea bado ni pumba. Jua tu tunachoongea kwamba akiezi akiwatikisi. Lakini tukiupiga mwingi mpaka kizazi kikatikisika, utaona wanajeshi wanalinda mwendo kasi. Wewe unafahamu mchezo mwanajeshi kulinda mwendo kasi? Mwanajeshi analinda mataa, analinda mataa, analinda, anaacha mipaka, analinda mataa. Unafanya mchezo, analinda mataa na mtutu wa bunduki tena, yuko full combated. Unafanya mchezo ile maana yake tuliupiga mwingi. Yaani ukitaka kuona tumeupiga mwingi, uangalie mtaani wanafanyaje. Unaona mwanajeshi yuko kwenye mataa ya Kongo, na zile ndio pointi. Kwani nani alikuwa ajui? Tunaelewana sijui? Kwa hiyo ifike sehemu kabla ya kufanya kitu lazima tujue tuna strategize vipi kuingia. Mimi naongelea tu strategic naomba, kwa sababu mimi binafsi ni muhanga wa kufeli matukio mengi katika ujana wangu wa upambanaji kwa kukosa written plan. Hata kwenye maisha lazima uwe na plani kubwa mbili. Plani ya kwanza ya kuwa secure na maisha yako, hayo utakula, utalala, utapata nauli. Plani ya pili ya kuwa comfortable. Comfortable maanake sio lazima uamke kwenda kazini, lakini pesa inaingia. Kwa lazima uwe na plan, yani lazima ukienda kwenye biashara lazima uwe na plan. Hata wewe Nuluvazi umekaa hapo, I don't know kama utakuwa umekaa bila plan. Umekaa na plan kwamba mwisho wa siku nalikomboa taifa langu, si ndio plan? Si ndio plan?
Exactly.
Sasa kama tuna plan hiyo, objective na activity umeziandika vipi? Objective na activity zako ni zipi? Objective ya kwanza itakuwa ni hii, activity itakuwa ni hii. Je, KPI yako ni nini? Key performance indicator ni ipi? Kwamba nimefanikiwa sijafanikiwa. Nyewe tunaweza tukaona tumefanikiwa, lakini tumefanikiwa kwenye vitu vya ndani. Ndio tumeweza mifumo ya Swift tumeitikisa, jeshi la polisi lenyewe huko ndani kwenye serikali.
Okay, Suleiman, naomba tuanze. Nataka hii clip tuirekodi, I mean, iwe recorded alafu tutaiposti kwa sababu ndo tunaanza strategically. Umeelewa eh? Nataka tuanzie pale ambapo maana nimefungua mpaka Instagram niko na watu 200, kwa hiyo wataendelea kuongezeka. Nachotamani utafanyaje? Utavunja vunja zile nani, zile point ambazo ulianza mwanzo, kitu ambacho tulifanikiwa pale ambapo ulianza kusema tulifanikiwa kuparalyze serikali kwa vipengele fulani, hivyo vitu ambavyo haikuwa target yetu kubwa. Target yetu kubwa ilikuwa vionekane physically, umeelewa? Lakini kwa asilimia kubwa ambacho uliongea wewe ni kwamba ni nani kweli, ni kwamba ni vile vitu ambavyo mfano kama kwenye Swift hicho kitu naomba tuanzie pale, alafu naomba mtu ambaye atarekodi hapo chini tafadhali. Machozi, uko hapo chini? Kama uko hapo chini, naomba nisaidie kurekodi, alafu sijui kama yuko hapo chini Machozi, I don't know. Kama kuna mtu anaweza karekodi hapo chini, naomba mnisaidie kurekodi. Okay, Machozi, naomba rekodi hiyo nani hizo clip, alafu tutaposti, kwa sababu to be honest, Suleimani ameongea mambo makubwa sana, ameongea mambo makubwa makubwa sana, and it's true, hatuna strategy,
Kaka Nulvas, kaka Nulvas,
hatuna strategy. Naam.
wiki 2 kabla ya tarehe 1 muulize kaka Twaha, nimemtumia message na nikamwambia wewe, Maria na nani, The same context the blah blah alikuwa anaongea, akaniambia nimtumie namba yangu ambayo tunaweza tukaongea, akunitafuta. Najua si wengine wadogo wadogo kama alivyosema kaka Suleiman, lakini kaka Twaha ana ushahidi, hata hizo message bado zipo kwenye TikTok. Nilimtumia nikamwambia the same thing, nikamwambia leadership inakosekana, hivi vitu haviwezi kufanikiwa. Okay, endelee kaka Suleiman.
Alright. Haina shida. Guys, labda niwaambie kitu kimoja. Kama Nepal walijaribu mara 20 something. Hivi vitu ambavyo tunaviongea hapa tunajifunza. Umeelewa eh? Kwa hiyo watu ambao wako smart waga wanajikosoa afu wanaendelea mbele. Kama nani yani anyways, nani ambao mnarekodi mko tayari? Kama mnaweza kurekodi umbea kwa muda wa dakika 10, basi rekodini hapa. Suleiman, afu akaunti yako kama vile iko private, ndio maana watu wanashindwa kukufollow.